Okay, check hii hapa.
Condom yenye ina change color imefika at Glamorous Pharmaceuticals yake.
Wow.
Msichana akiwa na yeast infection, ukiwa umevaa hii condom ita change to color white.
This is new, bro. What?
Akiwa na bacteria zozote ita change to light yellow. Akiwa na viral ita change to orange.
We need this thing, bro.
So, alafu pia iko wale watu wako na dudu kubwa, iko like
It what?
Mbona unanicheka? Iko na like iko kubwa ndefu, you see, alafu iko lubricated vizuri, inaingia kuingia. Yani
Okay, the point hapa ni kwamba ukiwa na msichana au ukutana na msichana mwenye at least kuna infection, ni rahisi kunotice.
mpaka inside. Alafu kitu ingine tena, wale watu wana niningi
Kwa hivyo it means ikichange any color, it means huyo msichana ako na kasoro.
wako na like, you see, wale watu wana niningi sperms nini mzima, kikombe mzima, you see, ina accumulate hizo zote na tena bado kuna nafasi.
Unaambiwa ikichange white, unajua kabisa hapa infection iko hapa, kuna yeast infection iko rada hapa. Akona infection yoyote basi na kuna purple, juu pink na change color, bro. This is crazy. This is a new one.
Unanicheka na nafundisha watu, you see, tena bado iko na nafasi, inaweza vutika like, you see, na iko vizuri, haiwezi msichana aanze kudanganya, oh, mimba, oh, sijui nini.
Hii iko kwenye market kabisa. So this hii inatufaa sana kwa watu ambao bado mnasakasaka, like you are just looking who is serious. I think you should buy this one, eh? This one is very very important for you, bro, for your health pia. Huku mtaani kuna infection, bro, haziponi, unajua hivyo lakini.
So wanaume, this one hii ni yenu na si pesa mingi, only 200 Kenyan shillings.
So hii kitu inakusaidia before like even HIV is an infection, unajua?
You get this So
So ikichange color utagundua pia kuna infection fulani.
black condom.
So before mwende mechi ya pili, ya tatu, ya nne, utakuwa unajua mara ya kwanza utakuwa unajua tumia hii, unajua kama kuna shida.
Bye, karibuni. Na iko studded. Hizi nini zote nimwagikie.
Then mara ya pili unajipanga, au sio? Na pia kwenye comment hapo chini, let's go.